Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu katika kipindi cha Jua Usiyoyajua, kipindi ambacho kinakujuza masuala mbalimbali yaliyomo ndani ya jamii yetu. Leo tutauzungumza na kukujuza kuhusu mji mkongwe wa Zanzibar. Mji mkongwe ni mji wa kale ndani ya visiwa vya Zanzibar. Pia ni mji mkuu katika kisiwa cha Unguja. Enzi hizo mji mkongwe ulikuwa ni mji wa kibiashara na palikuwa na bandari iliyojaa harakati. Wasafiri kutoka nchi mbalimbali walipita hapo na kuweka kumbukumbu ya yale walioyaona. Mnamo mwaka 2000 UNESCO iliutangaza mji mkongwe Zanzibar kama eneo la urithi wa dunia. Kwa mujibu wa wanahistoria, kuna wanaosema mji huu uliibuka kutokana na kijiji cha wavuvi, wengine wanasema kimetokea baada ya uhamiaji wa watu kutoka Uajemi mnamo karne ya 12, na wengine wanadai kuwa ni matokeo ya safari za maulamaa wa Kiislamu walioingia ndani ya mji huu mnamo karne ya 9. Kama kitovu cha historia yake kilichoathiriwa na utamaduni wa Kiarabu, Waajemi, Wahindi na Wazungu kiasi, mji huu umeandikishwa katika orodha ya UNESCO ya urithi wa dunia, yaani World Heritage. Kwa mujibu wa wanahistoria, nyumba za mji mkongwe zilijengwa tangu mwaka 1830 wakati Sultan Sayyid Said alipohamisha mji mkuu wake kutoka Oman kuja Unguja. Majengo maarufu yaliyopo katika mji huu ni Beit al Ajab, yaani House of Wonders ama nyumba ya maajabu. Pia lipo kanisa kuu la Anglikana lililojengwa mahala palipokuwepo soko kuu la watumwa. Pia ipo ngome kongwe na nyumba zilizojengwa na Waarabu waliokuwa na hali nzuri kifedha zenye milango yenye mapambo mazuri. Kiukweli mji huu bado haujapoteza taswira yake halisi mpaka hivi leo. Kwa pamoja, mitaa na barabara nyembamba zikiwa na kona nyingi na majengo makubwa yanayotazamana ndiyo yanayofanya mji huu kuwa wa kipekee na wa kuvutia sana. Kutokana na upekee na umaarufu wa mji huu, watalii kutoka kona mbalimbali za dunia husafiri kuja kujionea vivutio vya kila aina vinavyopatikana ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar. Pongezi kubwa ziende kwa serikali na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kwa kuweka jitihada kubwa na sheria za kuulinda mji huu. Mtazamaji, utakuwa haujaufaidi mji mkongwe kama hujapata kula vyakula mbalimbali hasa vya baharini vinavyopatikana katika eneo maarufu katika mji huo, nayo ni bustani ya Forodhani. Ni jambo la kushangaza kufika mji mkongwe na kuacha kutembelea bustani ya Forodhani. Mida ya jioni hasa ndo utaona uzuri wa bustani hiyo. Kunakuwa na vyakula vya aina mbalimbali na watu wengi kutoka sehemu tofauti hufika hapo kwa ajili ya kubarizi na kupata upepo wa bahari huku wakishushia na vyakula hivyo. Kwa kweli mji mkongwe ni sehemu nzuri ya kutalii na kustarehe na kujifunza mambo mbalimbali yahusuyo ukale. Hadi kufikia hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa kwa ajili ya kukujuza mengi zaidi. Mimi ni Khairat Haji wa Al Fatah TV.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.